Nam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwanasheria mkuu wa zamani wa Tanzania Judge Mark Bomani amewataka Watanzania kuhakikisha kuwa katiba mpya ya Tanzania inayotarajiwa kupatikana kutokana na rasimu iliyozinduliwa hivi karibuni haikimbizani na muda ili ipatikane kabla ya mwaka 2015, bali inapatikana kwa kuzingatia mambo muhimu yanayowagusa Watanzania kwa sasa. Jaji Bomani ameeleza hayo mapema leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa mchango wake juu ya rasimu ya katiba inayotarajiwa kuzaa katiba mpya ya nchi inayosimamiwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoko chini ya mwenyekiti wake Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba.
Sio muhimu kwamba kazi hii iishe kabla ya 2015. Kwa nini iishe kabla ya 2015 kama haijashughulikiwa kikamilifu? Tunachokimbilia nini? Bora tukachukua muda tukapata kitu bora ambacho kitadumu bila kufungwa kwamba kabla ya mwaka 2015 tuwe tuna katiba mpya na hivi na hivi. Na watu nafikiri wanafikiria zaidi mambo ya uchaguzi. Sawa, hii kazi ikifanyika na ikakamilika kabla ya 2015, sawa, itakuwa vizuri. Lakini kwa upande mwingine tusiharakishe, tusifanye papara kwa kuwa wao naambiwa mwaka 2015 lazima tuwe na katiba mpya. Hii itakuwa ni makosa.
Tuendelee na Kurasa. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini nchini Tanzania RITA umewataka watu wote wanaotaka kupata vyeti vya kuzaliwa kufuata taratibu na kanuni za kupewa vyeti hivyo mapema badala ya kufika katika ofisi za RITA na kushurutisha kufanyiwa haraka kutokana na uhitaji wao kwa wakati huo. Akiongea na Kurasa, afisa mtendaji mkuu wa RITA Bwana Philip Saliboko amesema kuwa kwa sasa Watanzania wengi haswa wale wanaokwenda kutafuta kujiunga na vyuo vikuu wamekuwa na tabia ya kutaka vyeti haraka kwa wakati mmoja, jambo ambalo huathiri ufanisi na kuwashauri wawe wanaomba vyeti hivyo mapema kabla ya muda wa kuhitajika.
Wasisubiri mpaka wakati wa kwenda chuoni ama kwenda kutafuta kazi za kwenye ulinzi na usalama, ndio uje utafute cheti. Unaenda kuna polisi, basi kuja ndio nikatafute cheti. Wewe umemaliza mafunzo yako au uko shuleni, tafuta muda, njoo pata cheti chako, kaa nacho. Kinapohitajika mara moja unakuwa unacho, sio lazima kuja wakati ule. Na yani usilazimike kuja wakati ambapo kunakuwa na fujo, kwa sababu athari yake kubwa ambayo wataipata ni kuona kama anacheleweshwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Uuguzi na Ukunga nchini Tanzania limetoa tamko lake kuhusu wauguzi na vyuo visivyosajiliwa, likieleza kuwa vyuo hivyo visivyosajiliwa vimekuwa vikizalisha wauguzi wasio na sifa na hivyo kupoteza hadhi na sifa ya fani hiyo hapa nchini. Baraza hilo limeeleza hayo jijini Dar es Salaam leo na kuongeza kuwa linawataka wamiliki wa vyuo hivyo wafuate taratibu na sheria za usajili, ikiwa ni pamoja na kukaguliwa kwa viwango vya vyuo ili kuacha kuzalisha wauguzi wasio na sifa, kwa kuwa suala hilo limekuwa changamoto kubwa kwa sekta ya afya hapa nchini.
Baraza linatoa agizo kwa mtu, kikundi au taasisi inayoendesha mafunzo haya ya uuguzi na ukunga bila kuwa na kibali kufunga mara moja. Aidha, wamiliki wa vyuo hivyo wafuate taratibu zinazotakiwa na baraza ili kuhakikisha vyuo vyao vinasajiliwa.
Baraza lina utaratibu wa kurejea leseni kila baada ya miaka 3. Tunapenda tutoe tu taarifa kwamba utaratibu huu wa kurejea leseni kila baada ya miaka 3 umetupa fursa nzuri sana ya kukamata wale wanaojiingiza kinyemela kufanya kazi ya taaluma hii wakati hawajasomea.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.